Ama kweli nimeamini ile misemo inayosemwa kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Na kenge wao. Mmeanza kuamini.
Sizungumzi kwa bahati mbaya, sizungumzi kwa kukosea, nimekusudia kuyazungumza haya. Ninayo majina yao na wajua, na wakati sahihi, wakati wa Mungu nitawataja. Leo hii wallahi namwambia Mwenyezi Mungu, waliyesababisha sisi kufanya vibaya miaka 5 iliyopita, leo ndio wanapita mitaani kutengeneza kampeni kutaka kurudi kwenye madaraka. Hili halitakubalika. Hili sitaliacha salama mpaka Mungu anachukua pumzi yangu ya mwisho katika hii dunia. Watu waliopewa nafasi, watu waliokuwa wanajitia kipaumbele kwenye Simba, watu waliosababisha tukose ubingwa miaka 5, watu waliosababisha tufungwe na Yanga mara 6, leo wanapita mitaani wanaandikisha wanachama Simba ili mradi waende kufanya vurugu ndani ya Simba. Hili halitakubalika.
Unazungumzia miaka 5 ya kina Try Again.
Leo hii timu imesimama. Leo hii timu imesimama. Leo hii wallahi nimesikia kauli za kutoka kwa watani wetu. Wanasema tunamshukuru Azam kutufunga Mwanza, kutokwenda kukutana na Simba ile. Yaani kumbe ile hali kuna wana Simba ndani ya Simba wanaumia. Yawezekana wana Simba hao wanaofanya kampeni wao ndio wanatengeneza mazingira sisi kufungwa na Yanga mara kwa mara. Wakome. Mwamba nilikuwa safarini nimerudi. Mguu kwa mguu, unyayo kwa unyayo, ili kuhakikisha Simba iwe salama chini ya mikononi ya mwekezaji Mohamed Dewji, mzabuni wa jezi Jayrutty. Ama kweli nimeamini ile misemo inayosemwa kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Na kenge wao. Mmeanza kuamini.
Sizungumzi kwa bahati mbaya, sizungumzi kwa kukosea, nimekusudia kuyazungumza haya. Ninayo majina yao na wajua, na wakati sahihi, wakati wa Mungu nitawataja. Kisugu mmoja. Siwezi kushirikiana na watu ambao kwenda kuumiza watu zaidi ya milioni 1.
Kwa maana walikuwa wanakushirikisha.
Hawa si ndio walikuwa kwenye vyumba hawa? Hawa si tunafungwa 5, wana selfie, wanacheka majumbani kwao, wanakwenda kula changu, watu wanakufa, si ndio hawa? Leo mnataka kurudi? Ebo. Ndio. Sitakubali. Sitakubali. Cha kwanza, si kabla ya kuiangalia Simba, namwangalia Nasra. Simba ikifungwa anaumia, anateseka, ndoa yake inayumba mwanangu. Namwangalia Talki, Simba ikifungwa anajifungia ndani mpaka mimi mwenyewe nastuka. Huyu mtoto kashatafuta kamba ndani ya nyumba. Leo kuna watu wanataka kurudisha hali, hatutakubali. Simba imesimama, wana Simba tusimame na Simba yetu. Leo hii kumbukeni, mwaka huu wa mwisho Yanga tumekutana nao mara hizi mara 3. Mara ya kwanza Yanga tumewapiga Zanzibar. Mara ya pili wameokolewa na makosa ya kibinadamu. Mara ya tatu imeokoa jumba la Mzee Mbonde kule Meja Isamuhyo. Hatujafungwa na Yanga mara 3. Sasa kuna watu wanataka kuturudisha tulikotoka. Wana Simba, nyanyueni masikio yenu, mnielewe ninachozungumza. Ninyi waandishi wa habari, watu wazuri, na najua mko vyombo vingi vya habari, ole wenu mtu akakate hii interview. Ole wenu hii interview mkate. So watu wazuri, sio watu wa kucheka nao hawa. Eti wanakwenda kutengeneza, wanakusanya majina ya wanachama na namba zao, kuwashawishi waje kufanya nini? Mkutano wa nini? Kama nyinyi kweli mnataka kufanya mkutano, kwa nini msiende kushinikiza wanachama wa Simba? Mashabiki wa Simba wanapiga kelele kwenye nchi, wanahitaji kadi, hawajapata kadi zaidi ya miaka 7. Mkutano mkuu ulikuja kutuambia unatoa kadi, washatoa.
Sema mchakato unaendelea Mikoi. Umefikia 80%.
Nitasema. Na kwa nini nasema? Kwa sababu najua hakuna mwanadamu atakayelinda hii dunia. Amini Mungu alichokupa. Jidai Mungu alichokupa. Kama una pesa za kwako, kama una magari ya kwako, kama una uchawi wa kwako, lakini amini kitu kimoja tu, Mungu hajakupa kumiliki pumzi. Na magari yako nayo Mungu akiamua siku anakuchukua, na uchawi wako Mungu akiamua siku anafanyaje?
Wanaochukua.
Utakoa sana. Guys, tunakwenda katika kipindi kigumu na tunakwenda kwenye kipindi kizuri. Leo hii kuna vitu vitatu vinakuja mbele yetu, vinahitajika umoja, vinahitajika mshikamano ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. Leo Simba tunakwenda katika nyakati ngumu, tunakwenda kwenye nyakati za nini? Za usajili. Panahitaji utulivu. Management ya Simba mindset zao zitulie ili kwenda kuwasajili wachezaji wenye quality, wana Simba waendelee kupata nini? Furaha. Haiwezi tukae kimya kipindi ambacho sisi tunaamini tunakwenda katika kipindi cha usajili. Kiko kikundi cha watu wanane wanapita mitaani kutaka kuleta vurugu ili Simba isajili vizuri. Wanataka turejeshe Papa Jobe.
Paul Marijobe.
Anaitwa Paul Marijobe.
Hamna mtaka mavugo.
Niwapongeze sana management ya Simba. Nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Nimpongeze sana makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Mango.
Wamepambana, Simba imetulia. Wamepambana, wamerudisha Simba kwenye furaha. Wana Simba wana furaha. Wamepambana, wamerudisha historia sahihi ya timu kubwa kuwa na mataji. Mwaka huu ndio timu pekee ndani ya Jamhuri ya Muungano tuna makombe mawili, tena yote makubwa
Yote
makubwa.
CRDB ni kubwa kuliko bodi ya kuliko NBC.
Na ndio maana kuna timu 96 kwenye CRDB. Kila timu ya Tanzania imeshiriki kwenye yale mashindano. Nani anakataa? Kila timu ya Tanzania imeshiriki. Lakini kombe la Muungano ni kubwa. Sitajiki kutumia shule kubwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kuna bingwa wa bara na kuna bingwa wapi? Wa Zanzibar. Alafu kuna bingwa wa Jamhuri ya Muungano.
Wa Tanzania.
Umenielewa au bado?
Nimekuelewa Mikoi. Nataka nikuulize hili hapa bwana Mikoi, na ikiwezekana nifunge kurasa kwa hii leo. Zimekuwa na kelele nyingi baada ya watu kukuona ukielekea kwenye michuano ya Wape Tabasamu pale Morogoro. Watu wakaanza kuzungumza mengi, wengine wakawa wanazungumza na kusema ya kwamba kwa nini mashabiki wa Simba na wala si mashabiki wa Young Africans.
Nami nimesikia haya maneno, nimesikia sana.